Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Hujambo? Karibu ili niwapashe yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Rais Ruto ameweza kuwasili upande wa eneo la Mlima Kenya, Nyeri County, Sagana State Lodge, ili kuanza ziara yake tarehe 1 mwezi wa Aprili mwaka 2025, Fool's Day. Sijui atakuja kufanya mambo jinsi ambavyo hilo jina linasema, lakini kuwasili kwa Rais Ruto eneo la Sagana, Nyeri County, have made some observations. Kuna mambo ambayo nimeweza kuyaona kwenye kanda ambayo nimetumiwa Rais Ruto akiwasili. Number 1, hakuna watu ambao wanamkaribisha, watu ni wachache. Nanielewa? Watu ni wachache ambao wanamkaribisha Rais Ruto. Na hao watu wachache wamenunuliwa kulingana na taarifa ambazo nimepewa na mbunge wa Mathira Eric Wamumbi, kwa sababu State Lodge ya Sagana ninaambiwa kwamba iko Mathira constituency, Nyeri County, kama sijakosea. Wabunge ambao wamekuwa pale kumkaribisha Rais Ruto ni Eric Wamumbi, kwa sababu lile ni eneo lake la bunge. Seneta wa Nyeri County Wahome Wamatinga ameweza kumkaribisha Rais Ruto pale. Do you know what? Nyeri Governor Mutahi Kahiga was conspicuously missing. He didn't show up to welcome the president. Na wananchi ambao walimkaribisha Rais Ruto ni wachache, na hao ndio wanamwambia kwamba karibu nyumbani, karibu kwako, mlima iko imara.
Karibu, karibu. Karibu, karibu.
Miongoni mwa hao ambao wameweza kumkaribisha Rais Ruto upande wa Sagana State Lodge. Unajua hapo mahala ambapo walikuwa wanamkaribisha Rais Ruto ni nje ya Sagana State Lodge. Miongoni mwao ninaelezwa kwamba ni kikosi cha National Intelligence Service, wale ambao wamevalia nguo za raia wasije wakajulikana. Number 2, DCI. Number 3, Police Recce Squad. Na watu wachache ambao wameweza kumkaribisha Rais Ruto ili rais kufanya nini? Kujihisi kwamba amewasili nyumbani. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Yaani mpaka George Natembeya ameweza kumshinda Rais Ruto. Unajua Natembeya anaweza akafanya mkutano wa watu zaidi ya 20,000 katika eneo bunge, katika kaunti yake ya Trans Nzoia. Hao wabunge Pamoja na gavana na seneta walikuwa wanajua kwamba rais anafika. Najua hapo nyuma kipindi ambapo mlima ilikuwa imara, rais akifika hivi lazima aweze kuzunguka kwa town, asungumze na watu, awaambie sasa niko area, tupatane kesho tuanze ziara. The same way kama mnakumbuka tarehe 31 Disemba mwaka 2024, Rais Ruto alipoweza kuwasili Kisii, alifika tu kwa town kabla hajaenda State Lodge kuwasalimia wananchi, akawaambia oh, sasa niko area. Alizungumza na magari. Na Rais Ruto sasa watu ambao alikuwa anazungumza nao ni watu watatu, watano hivi, sita, saba. Watu ambao walikuja, watu ambao walilipwa. Lakini wengine wote walikuwa DCI, walikuwa NIS, walikuwa Reke Squad. Nimeona Mkenya mwingine akiniambia kwamba hata Natembeya anaweza akamshinda kwa kuweza kumobilize ground. Wengine wamemwambia kwamba sasa wewe rais piga kelele kabisa, lakini ujue kwamba Mlima Kenya hautapata kura. Why do you think President Ruto got the poorest reception? Wabunge hakuna. Gavana ambaye anafaa kumkaribisha rais nyumbani kwake, kwa sababu Nyeri County ni ya nani? Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga was supposed to be around to welcome the president. But Mutahi Kahiga unajua ni mtu wa Rigathi Gachagua. Hakufurahia jinsi ambavyo William Ruto aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. So na yeye akasema kwamba nitakufunza lesson, sitakuja. Hata juzi kipindi ambapo wabunge walienda State House, Mutahi Kahiga was missing. Why do you think President Ruto got the poorest reception after landing in Nyeri County, Sagana State Lodge? Number one, Mlima Kenya imesonga bwana. Mount Kenya has gone completely. They are not even going to turn back. Kwa nini? Because of Rigathi Gachagua's impeachment and because of Justin Muturi firing, removal from the cabinet secretary. Rais Ruto penye alikosea ni pale ambapo aliweza kuambia wananchi kipindi cha kampeni kwamba naibu wangu wa rais sitamtesa. Siku chache, oh Gachagua ni mbaya, oh Gachagua amefanya hivi, nenda nyumbani. Wakamfukuza. Justin Muturi naye ameenda nyumbani only because alikuwa anamwambia Rais Ruto tumalize abductions, tumalize extrajudicial killings, tumalize kitu ambacho kinaitwa uongo kwa serikali. Anielewa? Number two, there is a disconnect between the government and the Mount Kenya people. Why? Because of unfulfilled campaign promises. Gharama ya maisha itakuwa chini, kazi itaundwa kwa vijana, ama Rais Ruto alisema kwamba kazi ataunda kwa vijana. Tuseme vile vile rais alisema kwamba akina mama mboga watapewa kazi, vijana wa bodaboda watapewa kazi ndani ya kamati ya mawaziri. Hataweza kufanya kitu ambacho kinaitwa handshake. Sasa ukijaribu kuangalia vizuri kabisa, handshake iko, akina mama hawajapewa kazi, ushuru umeongezwa, pamoja na mambo mengine, vijana hawajapewa kazi. That is a disconnect between the government and the people. Hatujui jinsi ambavyo kuanzia Jumanne kuelekea mbele reception yake itakuwa, lakini hii ya leo ilikuwa poa. Governor hakukuwa, alimwachanisha kwenda hapo. Number 3, the Mungiki saga. Gazeti liliripoti kwamba Rais Ruto alitafuta Mungiki ikuje kumsindikiza eneo la Mlima Kenya. Unanielewa? Ikuje kumsindikiza eneo la Mlima Kenya. Number 1, kazi ya Mungiki itakuwa ni kuzuia wananchi wasimpigie Ruto kelele. Number 2, Kazi ya Mungiki itakuwa ni kushangilia William Ruto. Hiyo ndio kazi ambayo William Ruto ameweza kupea Mungiki. Na wananchi wa Mlima Kenya wanajua Mungiki kipindi kimoja kilikuwa kina rep akina mama. Siogopi kusema hivyo. I'm just educating you. Kilikuwa kina rep akina mama. Kilikuwa kinaiba mali ya akina mama, hata akina baba. Kilikuwa kinawaua wananchi. Alafu unataka kuambia wananchi wakuje kukusikiliza na wakijua Mungiki iko hapo. Number 1, simu itaenda, kibeti kitaenda, and the rest. So if you want to be on the safe side, boycott Ruto's meetings, please. Hatutaki uumizwe, hatutaki uibiwe simu, hatutaki uende nyumbani ukiwa na majeraha. Wewe baki tu nyumbani. Ninakuomba kwa sababu mimi nakujali. Those are the reasons as to why that led to President Ruto's poor reception. Na watu wa Mlima Kenya, rais sasa anaanza ziara yake eneo la Mlima Kenya. Please, ukiona kitu chochote kwa ground kikitendeka na unahisi kwamba ni kitu ambacho Wakenya wanapaswa kujua, nambari yangu ndio hii hapa. Hiyo namba inafanya WhatsApp. Nitafute WhatsApp, wewe chukua hata video, nasa video ya 10 ya 3 to 4 minutes, nitumie WhatsApp. Ukiona watu wakipewa pesa, ukiona watu wanunuliwa, wanapewa unga ili kufika kwenye mikutano ya Rais Ruto, ukiona kitu kibaya kikifanyika kwa ground, wewe nitumie kwa hiyo namba tuweze kuelimisha wananchi na kuwajuza. See you in the next video. Na iwe ni kitu genuine, kwa sababu lazima nita proof. Asanteni sana.